أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، سيما بقية الله في الأراضين محمد بن الحسن المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيك بني وفقك الله تعالى لكل خير وجنبك من كل سوء بصلة الرحم فإنها تطيل العمر. Katika siku hii kubwa ya Aljumua ya leo hii, napenda katika hutuba yetu tuishi na wasia wa Al-Allama Al-Mamaqani rahmatullahi ta'ala alayhi, akimuhusia mwanawe. Wasia huu wa leo wa Al-Allama akimuhusia mwanawe, sisi wa Tanzania na wa Africa kwa ujumla, sote ni watoto wa Al-Allama Al-Mamaqani. Wasia wake tunauhitajia hususan katika kipindi kama hiki ambacho maadili, mila, desturi, ada, takalid za Muafrika na Watanzania, ambazo ada na taklid na mila za Waafrika na Watanzania ni zile zile za Uislamu, isipokuwa kwa kiwango kidogo. Katika maadili yanayotakiwa kusomeshwa na kuenziwa katika jamii ya Watanzania ni jambo la kuunga undugu. Kwa lugha ya Kiarabu tunaliita silatur rahim, kuunga undugu. Al-Allama anamuhusia mwanawe, anamwambia mwanangu, na kuhusia Mungu akupe taufik, wafakaka Allah. Angalia lugha ya baba anavyomsemesha mwanawe, wafakaka Allah likulli khair, mwanangu na kuombea taufik, mwanangu na kuombea Mungu akuwafikishe kwa kila jambo zuri ulipate. Wajannabaka min kulli suu, mwanangu namuomba Mungu kila lililokuwa baya akuepushie. Al-Allama anatufunza namna ya wazazi kuwasemesha watoto wao. Mtoto Unapomsemesha na lugha ya mapenzi, na lugha ya kumvutia, na lugha ya kumwonyesha kwamba wewe ni mkubwa baba, wewe ni mkubwa mwanangu, fikra za mtoto utazipata. Wamesema kweli waliposema ndugu zangu Wadigo kwamba hata mtoto mdogo usimdhereu, huenda akakupa fikra ambayo wewe mtu mzima umeisahau na haipo kwenye kichwa chako, haipo kwenye kichwa chako. Kwa hivyo Allama anatusomesha lugha ya kuwasemesha watoto wetu. Unapomsemesha mtoto kwa lugha ya mapenzi, kwa lugha ya kumuonyesha yeye anajua, anaweza, mtoto atatoa faida, atatoa alichokuwa nacho. Anatuhusia Al-Allama bisilati rahim, mwanangu, katika vitu ninavyokuhusia na kuhusia uunge undugu, na kuhusia mwanangu uunge undugu. Wakoloni walipoingia katika nchi zetu za Kiafrika na hususan katika nchi ya Tanzania, miongoni mwa mambo mabaya walioyafanya wakoloni ni kujaribu kutuambia ya kwamba mila zetu na desturi zetu ni za kishenzi, tuwachane nazo, tufuate mila zao na desturi zao. Lakini mila zetu zilikuwa zinakubaliana na Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika mila zetu kama Watanzania na Waafrika tulikuwa tukijua ya kwamba wewe una pande mbili katika undugu wako. Una upande wa kwa baba na una upande wa kwa mama. Wale walioko wote ndugu za mama yako, wale tulikuwa tukiitakidi ni ndugu zako. Mama mdogo katika jamii ya Waafrika alikuwa akichukua nafasi ya mama. Bibi mzaa mama, ndugu yake bibi mzaa mama, ndugu yake bibi mzaa mama alikuwa akichukua nafasi ile ile ya bibi mzaa mama. Mjomba, ndugu yake mama, alikuwa akichukua nafasi kubwa katika jamii. Mjomba ndiyo mama. Watoto wa mjomba walikuwa ni kaka zangu, walikuwa ni dada zangu. Watoto wa mama mdogo walikuwa ni dada zangu, walikuwa ni wadogo zangu. Watoto wa mama mdogo walikuwa ni kaka zangu, na watoto wao walikuwa ni wanangu. Hivi ndivyo zilivyokuwa jamii zetu za Kiafrika. Na baadhi ya makabila, mama alikuwa na nguvu na mjomba alikuwa na nguvu. Upande wa baba, babu aliyemzaa baba na ndugu zake wote walikuwa babu zangu. Ndugu zake baba walikuwa ni ndugu zangu, ni baba zangu. Watoto wa baba mdogo walikuwa ni kaka zangu. Watoto mabinti wa baba mdogo walikuwa ni dada zangu. Hawa katika Uislamu wote wanaitwa Arrahim, wote wanaitwa ndugu. Kwa hivyo katika Uislamu tunaposema Uislamu unang'ang'ania kuunga undugu, unasema hawa wote waenziwe, hawa wote watunzwe, hawa wote waangaliwe. Hebu angalia huu mkono wa kuume na mkono wa kushoto, kwa baba na kwa mama.
Hebu angalia, ukiwakusanya hawa, ukiwaenzi, utakuwa umeenzi watu wengi sana. Hivi ndivyo mila za Kiafrika, wawe ni Wanyamwezi, wawe ni Wazaramu, hizo ndio zilikuwa mila zao, na Uislamu ulikwenda sambamba na mila hizo, ukasisitiza huo wote ni undugu. Lakini walipokuja wakoloni na ndani ya mashule yetu tukafundishwa, la, hao wote si ndugu zako. Ndugu zako ni nani? Familia yako ni mkeo na wanao, hiyo ndiyo family, blood family, hiyo ndiyo familia. Kwa hiyo hao ndio wa kuenzi, ndio kuenzi wanao uliowazaa na watoto wako uliowazaa. Na ndiyo maana mpaka virozo baba aliyekulea akashakuwa mzee, wewe unakuwa uko bize mno, huwezi kukaa naye, lazima umpeleke katika nyumba zinazoitwa darul ajaza, yani nyumba za watu wasiojiweza. Baba aliyekulea mpaka leo ukawa unajiweza, mama aliyebeba ujauzito wako miezi isiyopungua 9 katika mazingira magumu, leo unasema si familia, lazima apelekwe kwenye nyumba ya watu wasiojiweza. Umesahau maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema ya kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya miguu ya akina mama. Kama utashindwa kumwenzi mama, ujue pepo ya Mungu hauingii wala hautoiona, hautoiona. Leo amekuwa ni mtu hajiwezi, akakae kwenye nyumba ya watu wasiojiweza. Kwa hivyo katika Uislamu familia ni pana mno, na si sawasawa na fikra tulizopewa ya kwamba familia ni mtoto, ni wanao na mkeo. Silatu rahimi, Al-Allama anawahusia wanawe na anawahusia Watanzania wote kwa ujumla na Waafrika ya kwamba bisilati rahim, kuunga undugu. Baada ya kuwatambua ndugu, je, utawaunga vipi? Na ndiyo maana nikasema darasa hili ni very important, ni muhimu sana kwa Waafrika na kwa Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu maadili tuliyokuwa nayo ya Kiafrika ambayo yalikuwa ni maadili ya Kiislamu leo yamevurugwa, hayajulikani. Waafrika hawajijui, la ila haulai wala ila haula, mudhabdhabina baina dhalik. Wapo hawana culture, mila na desturi za kizungu, wala hawana culture, mila na desturi za Kiafrika. Ya ret law tabannau jihatan wahidatan waltazamu biha, lau wangekamata upande mmoja wakakamata mila za Kinyamwezi pia ingekuwa vizuri, salama salimini. Lakini la, leo Watanzania hawana mila za Kinyamwezi wala hawana mila za Kizungu, mudhabdhabina baina dhalik. Kwa hiyo wasia wa Al-Allama Al-Mamaqani Watanzania wanaohitajia, alaika bunayya bisilati rahim. Sasa undugu unaungwa vipi? Nkambanga mkono. Awalan ziyaratuhumul mutabadala, kutembeleana, kuzuriana. Unatoka nyumbani unakwenda kumsalimia babu, unatoka nyumbani unakwenda kumsalimia babu aliyemzaa mama, babu ndugu yake babu aliyemzaa mama. Unafunga safari kwenda kumsalimia shangazi. Na ndiyo maana nikasema Kwamba mila za Kiafrika zilikuwa zinakwenda sambamba na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumewaona mababu zetu katika miaka ya 80 mwisho mwisho, taban wenye umri zaidi ya sisi wamewaona zaidi. Babu akifunga safari anatoka Kigoma mjini anakwenda moja kwa moja mpaka Ujiji kwenda kumsalimia mama yake mdogo. Akifika kule atakaa siku moja, atafunga safari kwenda kijiji chingine, kwenda Simbo, kwenda kumsalimia mjomba wake aliyoko Simbo. Tumewaona wazee wakifanya hivyo. Tumewaona mashehe akichagua wiki nzima ya kuhama kutoka kijiji hiki kwenda kumsalimia baba mdogo, kijiji kile kumuona mtoto wa shangazi yake, kijiji kile kwenda kumsalimia shemeji yake. Ndiyo silatur rahim. Leo maybe huenda wengine katika sisi anachokijua ni babu yake aliyemzaa baba yake, hajui kwa mababu yake aliyemzaa baba yake ana babu zake wengine watatu. Huenda hiyo haijulikani, sio huenda, nina uhakika haijulikani. Ndugu zangu, hivi mnaionaje jamii ile ambayo ilikuwa ikimuona shangazi inampa daraja la baba, ikimuona mtoto wa shangazi inampa daraja la kaka? Hivi unaona kuna heshima? Hivi ni heshima ya hali gani hiyo? Ni heshima na adabu ya hali ya juu, ni heshima na adabu ya hali ya juu, si heshima ya kawaida. Jamii inapobakia na heshima hiyo na adabu hiyo, jamii hiyo lazima iwe salama salimini. Taifa linapokuwa na watu wenye adabu, wenye heshima, taifa hilo haliwezi kuwa na watu wanaokula rushwa, kwa sababu wameleleka na adabu. Taifa linalokuwa na adabu na heshima namna hiyo, taifa hilo haliwezi kuwa na watu ambao hawajali maslahi ya watu wanaowawakilisha. Kwa nini? Kwa sababu ni taifa lililojengeka na watu wenye adabu, watu wanaotambuana, watu wanaounga ndugu. Haya, alaika bunayya bisilati rahim. Kwa hiyo kutembeleana. Leo tuko katika ulimwengu wa science na teknolojia. Hauhitaji kila mwezi upange safari uende Kicheba kule ukawasalimie wazazi, uende Gombero ukawasalimie wazazi. La, hivi sasa una kijisimu, una kasimu kadogo ka shilingi 35,000. Unao uwezo wa kuwasiliana na shangazi, mjomba, mjomba salamu alaikum, mmeamkaje huko? Wadogo zangu hawajambo, shikamoo mjomba. Hivi kitu gani utatia ndani ya mjomba? Ndugu zangu, huo ndio Uislamu. Ijtimaat, ijtimaat, ijtimau maahum, kukusanyika nao kwenye shughuli za harusi, kwenye shughuli za kifo. Bali angalia babu zetu walivyounga undugu katika jambo la kifo. Walio mtu anao uwezo wa kumzika baba yake, ni tajiri mkubwa, anao uwezo wa kununua sanda, wa kununua ubao, wa kuchimba kaburi na kulisha watu matanga siku 7, anao uwezo, lakini marufuku hafanyi hivyo. Anafanyaje? Atawakalisha ndugu wote niliowataja, kila mmoja atoe shilingi 2 wamzike marehemu. Unajua faida yake? Tazra'u almahabba fima bainahum, tazra'u al'atf fima bainahum, Kitendo hicho kinajenga mapenzi, kinajenga maelewano, kinajenga jamii iliyokaa pamoja. Watu wanaokula kwenye sahani moja si sawasawa na watu wanaokota chakula kila mmoja akala kwenye kiti chake, kwenye meza yake. La, tofauti. Si haramu katika Uislamu, lakini kimalezi la wanaokulia kulia katika sahani moja, kulia katika meza moja, mikono inabadilika, unapita mkono ule unakuja mkono ule, ule unachukua nyama kubwa, huu nyama ndogo, ule tonge dogo, huu tonge kubwa. Unajenga mapenzi maalum ndani ya moyo. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa virozo na ajabu katika jambo la kuunga undugu. Hebu tusome kitabu kinachoitwa Mustadraku Wasailu Shia, juzuu ya pili, ukurasa 638, mlango wa 10, istihbabu silati rahim, sunna ya kuunga undugu, hadithi ya 4 kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Ishaq ibn Ammar. Ishaq ibn Ammar anamuuliza Abul Hasan al-Imam al-Baqir, Baqir ulumi al-awwalin, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema hivi: la na'lamu shay'an yuzidu fil umri illa silata rahim. La ilaha illa Allah. Angalia ajabu, takupa kitu kizito leo hapa. La na'lamu shay'an yuzidu fil umur illa silata rahim. Maimamu na Mtume ni watu wa ajabu sana, wametamka maneno alafu hawakuyaweka wazi. Jamii leo ikisoma inashangaa. Mtume anasema hivi kwa hadithi ya al-Imam al-Baqir, hatujui kitu chochote kinazidisha umri isipokuwa kuunga undugu. Kuunga undugu kunazidisha umri. Ajabu. Katika pitia pitia maneno ya maimamu nikampata Imamu al-Muttaqin wa Qaidu al-Ghurr al-Muhajjalin, Imamu al-Mashariq wal-Magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Anasema hivi, lau mtu hapati mafua basi anapata kichaa. Maneno ya ajabu, eh? Mafua ni dawa ya kichaa. Kwa hiyo ili muwe wazima msiwe na vichaa, Mungu anawapeni maradhi ya mafua. Sasa maneno haya ukienda ukizama katika mambo ya sayansi utapata vitu vya ajabu, kwamba ni kweli hasa mafua yanatoa uchafu ulioko huko kwenye ubongo huko. Lakini mama yazungumza kwa haraka haraka tu, vijineno vifupi, pasi na tafsiri, pasi na maelezo. Na ndio maneno haya, la na'lamu shay'an yuzidu fil umur illa silata rahim, hatujui kitu ambacho kinazidisha umri wa mtu isipokuwa kuunga undugu. Sasa nawapa halisia, siwapeni theory, nawapeni practical. Asilimia zaidi leo ya 90 wanaokufa ni wazee, ni vijana, ni vijana. Juzi juzi miaka ya 80 ilikuwa mtu anapokufa katika kijiji na katika mji hakuna kijana anayekufa. Anayekufa ni wazee, wanaokufa ni wazee. Marika ya vijana waliojaa hapa walikuwa hawaruhusiwi kufika makaburini na wala hawaruhusiwi kuliangalia janaeza, maana usiku wataweweuka, usiku hawalali. Na katika familia pakifiwa, lazima sanda ikatwe ile itengenezwe vidude, watu wafungwe, Watoto wafungwe, watoto zaidi ya miaka 20 wafungwe, maana usiku hawatolala watoto, kumetokea msiba ndani ya nyumba. Kifo ilikuwa ni cha watu kuanzia 80 na kwenda juu, ndio wanaokufa. Mtume anasema katika kitu kinachozidisha umri, silatur rahim. Leo kuunga undugu kupo? Hakupo. Sasa kwa nini tusipunguziwe umri? Alafu Mtume akasema kupitia Imam al-Baqir, inna ar-rajula la yakuna barran wa ajaluhu ila 3 sinin, mtu anakuwa anawatendea wema wazazi wawili, miaka aliyomwandikia Mwenyezi Mungu ni miaka 3. Fayuziduhu Allah, Mungu anamzidishia umri wake, fayajaluhu 33, 33. Mungu anaifanya ni 33, 33. Wa inna ar-rajula la yakunu aqan, mtu anakuwa hawaheshimu wazazi wawili, wa ajaluhu 33, na umri wake ni miaka 33. Fayanqusuhu Allah, Mungu anaupunguza, fayarudduhu ila 3 sinin, anaurudisha mpaka miaka 3. Unaona virozo hivyo? Mungu anakuandikia katika lauhi mahfudh, Bwana Jumanne umri wake ni miaka 33. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya kuunga undugu, ya kumjua babu, ya kumjua bibi, ya kumjua mama mdogo, ya kuwaenzi tuliowasema, miaka 33. Lakini kwa kuwa hana mawasiliano na hawa, hakuna cha simu, hakuna kutembeleana, hakuna kusalimiana, hakuna kuzuriana, hakuna kukaa pamoja, si kwenye harusi wala kwenye vifo. Mungu anaitoa 33, anakuachia mitatu tu, 30 yote anaikanseli. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mungu anathibitisha anachokitaka, anafuta anachokitaka. Na ummul kitab, kitabu kinachoandikwa vitu vyote kiko mbele za Mungu, ni chake yeye. Kwa hiyo leo si ajabu ikawa kifo cha vijana ni kitu cha kawaida, kufa vijana ikawa ni kitu kidogo. Watuwasiu arrizq, na inafanya riziki iwe pana. Yote mambo ya maajabu haya. Ehe, waheshimiwa, si mko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia hivi sasa? Mbona mna njaa? Nyinyi si mko katika dunia mnasema kaeka kamoja kana uwezo wa kulisha zaidi ya watu milioni 1, si ndio? Karobo heka kana uwezo wa kutoa tomato za kulisha kigogo nzima. Mbona bado mna njaa? Shirika la Umoja la Mataifa la chakula, hebu fuatilia hesabu zake, bado watu wanakufa na njaa. Sasa sayansi na teknolojia iko wapi? Mbona kipindi cha babu zetu wazee wa Kinyamwezi na wa Kizaramo, mbona kipindi chao hakuna njaa? Viazi vya kuchoma vipo vimejaa, karanga zimejaa, mahindi yamejaa, muhogo amejaa, kande zibwa. Mbona hamna kande zibwa leo? Na mko katika ulimwengu wa maendeleo makubwa, mna mapungufu ndugu zangu. Sayansi yenu na teknolojia na mapungufu. Rudini kwenye mila zenu na desturi zenu wa Tanzania ambazo zinakwenda sambamba na Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.